Kwa hiyo kikaa zile vitu zinakuja zinaingia mle ndani mpaka kikajaa chombo maji.
Zinafunika. Haya, na chai kunywa kidogo kidogo. Kila mtu pata moto moto kidogo kidogo.
Baada ya kujaa ndio tukabidi ndo.
Watu watatu wamenusurika kuzama nyuma ya kisiwa cha Bawe ambapo walikuwa wanarudi katika shughuli zao za uvuvi majira ya saa 11:15 alfajiri. Akizungumza baada ya kuwaokoa wavuvi hao, mkuu wa operesheni KMKM CDR Hussein Ali Makame amesema kikosi cha KMKM walipata taarifa saa 11:20 alfajiri ya kuamkia leo, wakachukua boti ya zimamoto na uokozi na kuwahi kuokoa watu wawili, Kasim Haji Kibanasi mwenye umri wa miaka 56 mkazi wa Tumbatu na Ahmada Hamdu Kidume miaka 44 naye pia mkazi wa Tumbatu, ambapo wavuvi hao walikuwa na chombo kinachojulikana kwa jina la Ujuzi Hauzeeki kinachomilikiwa na jumuiya ya Ujuzi Hauzeeki ya Fukuchani. Pia CDR ametoa wito kwa wavuvi kuangalia hali ya hewa katika kipindi hiki cha mabadiliko ya hali ya hewa.
Ila saa 11 na dakika 20 tulipata taarifa kupitia wananchi ambao kuna jamaa zao wamezama. Wao walieleza kwamba walizama saa 11 na robo katika maeneo ya nje ya kisiwa cha Bawe, ambao walikuwa wakitoka katika shughuli zao za uvuvi. Nasi baada ya kupata taarifa hiyo, kwa kushirikiana na wenzetu wa fire ambao tuko nao pamoja pa KMKM makao makuu, tulitoa boti ya Fire Master 1 kwa ajili ya kwenda kufanya uokozi. Kwa bahati nzuri tumefanikiwa kuwaokoa wote watatu wakiwa salama. Mmoja aliwahi kuchukuliwa na ngalawa, lakini wawili walikuwa bado hawajaokolewa. Sisi tumefika, tumewahi pale na tumeweza kuwaokoa, na sasa hivi tumewafikisha juu wakiwa salama kabisa, na tunawapatia huduma ya kwanza na kuwapeleka hospitali kwa ajili ya kuangaliwa kidogo na kuruhusika. Kama tunavyoona hali ya hewa kwa jumla, kidogo upepo umepanda, unatembea hadi kilomita 40 kwa saa. Kwa hiyo tunataka wananchi kwanza wawe makini zaidi katika masuala ya kufuatilia hali ya hewa, lakini vile vile wanapokwenda katika shughuli zao za kuvua, wawe kidogo waangalie namna ya vyombo vyao wanavyotumia, kwa sababu kwa sasa hivi hali ya hewa ilivyo na upepo ulivyo, kwa vyombo vidogo vidogo zaidi kidogo unaweza kupata athari haraka. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi, hasa wavuvi, kwamba kipindi hichi siku mbili hizi hapa kidogo hali ya hewa inaonekana upepo umepanda spidi na wimbi limekuwa makubwa zaidi ya mita 2. Kwa hiyo nawataka wananchi kidogo wawe makini na wafuatilie hali ya hewa kwa jumla. Lakini pili, pia natoa wito kwa wananchi kwamba waendelee kuwa na msimamo huu, mara tu wanapopata taarifa ya kwamba kuna mwenzao kapata tatizo ama amepata ajali baharini, watujulishe haraka, kwa sababu once wakitujulisha haraka na sisi ndo tunafanikiwa katika kwenda kuwapa uokozi katika wakiwa wako salama. Kama ilivyotokezea leo, tumepata taarifa mapema, tumetoa boti mapema na bahati nzuri tumewafika wakiwa wako salama na tumewafikisha juu.
Nao wavuvi waliopata kadhia hiyo wameelezea jinsi hali ilivyotokea na mvuvi mwenzao jinsi alivyochukuliwa.
Sisi ni wavuvi, tulikuwa tunakwenda kuvua jarife kubwa. Bahati nzuri kwamba tumefika sehemu kidogo tukaingia funguni, chombo chetu kimekaa tumesuta suta, lakini bahati nzuri haikuwa hatukiwahi kibudi kukitoa, kimekuwa kishajaa maji. Kwa hiyo tukasuta kinaelea, lakini tuko ndani ya maji moja kwa moja, tukavaa tukapiga simu kutoka nyumbani. Bahati nzuri au mbaya ndio tukapata simu ya mdogo wangu. Mdogo wangu tumefanya utaratibu, tumepata mawasiliano na hapa. Sisi hapa tunashukuru kwa alhamdulillah, tuko salama, sisi hatuna matatizo, lakini naomba wavuvi wenzetu tunapokwenda baharini tuwe na hadhari kubwa, maana kipindi hiki kidogo hali ya upepo ndio kama tunavyojua jamani. Umetusaidia sana, maana tumepata usaidizi mkubwa mno. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu ajalie kheri iwe hivi hivi tunavyo.
Ipo haja kwa wavuvi kuwa na mawasiliano na mamlaka ya hali ya hewa kujua mienendo ya hali ya upepo ili kuweza kuchukua tahadhari pindi wakibaini mabadiliko ya upepo na kuweza kutokwenda baharini kunusuru maafa. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Muarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.